Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado tupo katika mwendelezo wetu wa kufahamishiana aina za majini ambao wanakuwa wanaingia ndani ya nyumba na kuleta taharuki na kugombanisha baina ya mpenzi na mpenzi mwenzake, ama pengine anaweza huyu jini akamuingia mmojawapo, hata huyo mwingine akiwa mbali mwenza wake, lakini anakuwa ghafla tu anachukia, anakuwa mpendi yule mwenza wake na kuleta taharuki. Wengi sana wameachana katika mahusiano, si kwamba labda kwa kutaka, hapana, ila isipokuwa tu ni kwamba huyu jini ambaye ni Twamuusin. Leo tunamzungumzia jini ambaye anaitwa Twamuusin. Huyu Twamuusin ni miongoni mwa majini wabaya sana, na hawa majini wao wamegawanyika katika mambo mengi, yani aina nyingi za madhara. Sasa kila jini huwa anakuwa ana staili yake katika kumdhuru mwanadamu. Sasa huyu Twamuusin yeye ni miongoni mwa wale majini ambao huwa wanakuwa wanaishi ndani ya nyumba na kuleta taharuki. Sasa ni kikubwa tu ni kwamba mara nyingi sana unatakiwa ufahamu dalili za kujiona kwamba wewe ulivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni sawa, ama mahusiano yako yalivyokuwa mwanzo na sasa ni sawa. Sasa pale ndo utakuja kugundua, lakini hii inataka uwe makini sana. Hii inataka uwe mtu ambaye wa kutafakari sana, kutafakari mwenendo wako mzima. Wakati mwingine tunakuwa tunawalaumu ndugu zetu, tunawalaumu marafiki zetu, tunawalaumu dada zetu, tunawalaumu mama zetu na ndugu zetu kiujumla, haswa huwa tunakuwa tunawalaumu. Lakini kikubwa tu ni kwamba wakati mwingine kuna uwezekano mkubwa akawa jini Twamuusin amemvaa yule mtu na kumsababishia matatizo. Madhara ya jini Twamuusin ikiwepo ile kufarikisha katika upande wa mahusiano, lakini pia jini Twamuusin pia huwa mara nyingi sana anasababisha kuwa na zile ndoto mbaya sana, mpaka inafikia kipindi huwa unakuwa ukiamka kwenye ile ndoto unakuwa unaogopa mpaka unajiuliza kwa nini nakopo hivi? Kumbe unakuta ile nyumba ambayo unayokuwa unaishi yule jini Twamuusin ndo anakuwa yupo sasa, anakuwa anatawala, kwa sababu kunakuwa hakuna kinga, kunakuwa kweupe, kunakuwa hakuna ile kitu ambacho kinaweza kikamfanya huyu jini Twamuusin kuweza kumuondosha kwenye ile nyumba kwa haraka sana. Na si majini ambayo yote huwa yanakuwa yanaweza kuonekana kwa haraka haraka ama pengine kwa kugundulika kwa haraka haraka. Hii inataka ni kwamba uwe na ufahamu mkubwa sana, lakini yapo majini mengine ambayo yanaweza yakajionyesha dalili zao kwa haraka sana pale yanapokuwa yamemvaa mwanadamu. Lakini yapo majini mengine mfano wa huyu Twamuusin, yeye huwa anapomvaa mwanadamu huwa anakuwa hajionyeshi kwa haraka sana yewe, bali utaona tu kwamba mambo yako yakiwa yanaanza kuvurugika kwa taratibu sana, yataanza kuvurugika kwa taratibu sana. Kwanza kama ulikuwa ukipata pesa nyingi utakuwa ukipata pesa ndogo sana. Lakini pia kama ulikuwa una mwenza wako mnaenda vizuri katika mahusiano yenu, utaona yanaanza kuyumba. Lakini pia chengine unaweza ukagundua pale ambapo kwa kupoteza hata baadhi ya amana zako, ama iwe mali, pesa, chochote kile, utaona zinaanza kuvurugika na kuanza kupotea taratibu taratibu, mpaka ukishakuwa ile katika ile hali ambayo ya muflis al-aqli, muflis al-amali, muflis al-ishtighal laka. Sasa pale ndo utakuwa wewe unaona kwa nini inakuwepo hivi? Kumbe tayari yule jini Twamuusin anakuwa amekuingia katika mwili wako, lakini amekuingia muda mrefu sana. Huyu Twamuusin madhara yake unakuja kuyaona baada ya miezi michache baadaye, akiwa amekuingia. Yeye mwenyewe mara nyingi hutawala kwenye nyumba. Unaweza ukajua pengine ni jini mzuri, lakini miongoni mwa majini wabaya sana na miongoni mwa majini ambao wenye madhara makubwa sana, Twamuusin. Lakini kikubwa tu ni kwamba pale ambapo unapoona kwamba wewe hauelewi, unapoona mazingira sio, unapoona maradhi ya ajabu ajabu, unapoona kwamba wewe na mwenza wako huwa mnakuwa hamuelewani, ama unapoona wakati mwingine hata ukiwa na ule ujauzito lakini unakuja unatoka, ama pengine unaweza wewe ukawa ni mtu ambaye umeachishwa ile kazi ghafla, mpaka unajiuliza kwa nini inakuwepo hivi. Sasa huyu jini Twamuusin yeye ndio anakuwa sababu kubwa sana za kupelekea madhila kama haya. Ana madhila makubwa sana, ana mateso makubwa sana, anakuwa ni jini ambaye yeye mara nyingi sana akimuingia mwanadamu, kama akiwa yule mwanadamu akipandisha, basi ni miongoni mwa majini wale ambao wenye kutakataka sana damu. Lakini hata baada ya kupewa ile damu ambayo amekuwa akiitaka, lakini bado ataendelea kudhuru, bado ataendelea kuleta shida, bado ataendelea kuwa mateso katika mwili wa mwanadamu. Sasa vipo vitu vingi sana ambavyo watu wanatakiwa wafahamu ili waweze kuchukua tahadhari na ni vipi waweze kuishi vizuri katika majumba yao wao na familia zao, lakini wao pia na wapenzi wao. Sasa inatakiwa ni kwamba kuchukua ile tahadhari mapema sana. Huwa tunasema ittakhadhu ihtiyatatu qabla taturu almaradhi. Mara nyingi sana unatakiwa uchukue tahadhari sana pale ambapo unapoona mambo yako huwa yanakuwa hayaendi. Inasikitisha, inaumiza sana, inasikitisha sana, kwa sababu unakuta wakati mwingine mtu mambo yake alikuwa yakimwendea vizuri sana, mambo yake yalikuwa kila anayoyafanya yalikuwa yanakuwa, alikuwa ni mtu ambaye wa kuthaminiwa sana katika familia yake ama pengine na mpenzi wake, lakini ni mtu ambaye baadaye unakuja unakuta anaporomoka taratibu, anaporomoka taratibu. Kumbe jini Twamuusin tayari amemuingia huyu pasi yeye kuweza kutambua kama ana jini Twamuusin ambaye anakuwa amemuingia, na ana madhara makubwa. Tumeona watu wengi sana wakiwa wakishuka kiuchumi. Tumeona watu wengi sana wakiwa wenye kuachana ghafla ile na wapenzi wao. Tumeona ndoa nyingi zimekuwa ziki vunjika kimaskhara maskhara tu. Kumbe huyu jini Twamuusin ni miongoni mwa wale majini ambao wao waliokuwa wanakiuka ile amri zile ambazo Mwenyezi Mungu amekuwa akizitoa. Sasa huyu jini Twamuusin ni jini mbaya sana, lakini zipo njia ambazo za kuweza kumuondoa huyu jini Twamuusin na ile mambo ikawa sawa. Unakuta wakati mwingine huyu jini Twamuusin anaweza akamuingia hata mtoto, lakini yule ambaye aliokuwa kidogo mwenye kuonekana kwamba atakuja kuwa msaada, atakuja kuwa ni mtu ambaye Mwepesi wa kuelewa kimasomo na mambo yake binafsi. Lakini jini Twamuusin anapokuwa amemuingia yule mtoto, basi wakati mwingine unakuta yule mtoto anakuwa anabadilika kitabia. Tunaona watoto wengi sana ambao wamekuwa wakibadilika kitabia, sio wao maskini ya Mungu amri zao, lakini unakuta wengine wamepatwa na huyu jini Twamuusin katika majumba yao na kupelekea ile hali ambayo ya taharuki na kufanya kukosana kosana baina ya mtoto na mzazi. Sasa hii mara nyingi sana imekuwa ikitokea katika majumba yetu. Unakuta mzazi analalamika, mimi mwanangu tulikuwa tunapatana vizuri, tulikuwa tukiishi vizuri sana, lakini ghafla mwanangu amebadilika na kuwa mtoto ambaye asiyekuwa na adabu, amekuwa sio msikivu, amekuwa ni mtu ambaye wa kushinda tu huko kwenye sehemu zile ambazo za mastarehe ama zile ambazo za wahuni. Kumbe unakuta jini Twamuusin amemuingia huyu mtoto na kuleta taharuki. Sasa ni kwamba kitu ambacho utakachotakiwa kukifanya ni kwamba kuwa makini sana, kujitazama mwenendo wako, kutazama mwenendo wa familia yako, kutazama mwenendo wa mpenzi wako, kutazama mwenendo wa watoto na jamaa zako waliokuzunguka. Basi utaona kwamba hapana, hii si bure, bali itakuwa ni jini Twamuusin ndiyo ambaye amekuwa sababu ya kuleta hii taharuki. Ittakhadhu ihtiyatatu qabla taturu almaradhi, chukua tahadhari kabla ya maradhi kuzidi.